Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera ambaye huwa anapenda kuleta habari na hoja motomoto zinazoendelea mtandaoni. Of course wote mnajua kwamba kumekuwa kuna sakata linaloendelea kati ya Esma Platnumz na Msizwa, na Esma Platnumz aliweza kujitokeza mtandaoni na kusema sababu zake za kwa nini alitoa ujauzito wa Msizwa. Mkumbuke kwamba kipindi Esma Platnumz amelazwa, sisi kama Original East Media tuliwaletea breaking news na tukawaambia kwamba Esma Platnumz ametoa ujauzito wa miezi karibu 7. Basi watu wengi mlibisha na nini, lakini Esma akaja kuprove kwa hii clip.
Nimetoa mimba. Yes, kwa sababu siwezi kuzaa na mtu ambaye I don't feel anything, kwa sababu hata mtoto pia ningezaa pia nisingempenda. Unatakiwa mtu uzae na mwanaume ambaye unamwona kabisa huyu nampenda, mwanaume wangu wa maisha yangu, yaani kwamba hata kitoto chake kila ukikaa unakikisi. Sasa uende ukazae na mtu una mapenzi naye, yule wtoto utalipenda? Si utalichukia? Utakwanza he, jamani, kila wakati utakuwa unalidunda. Na kwa nini umlete?
Basi bwana, baada ya kuwa Esma ameprove na hii clip, Original East Media ilijaribu sana kumtafuta Msizwa ili waweze kufanya interview, lakini kwa bahati mbaya Msizwa akawa amewaiwa na Wasafi Radio na akawa ameweza kufanya interview. Lakini kilichotushtua bwana ni Msizwa kwenye hiyo interview amefunguka mazito makubwa sana. Na kitu cha kwanza alichofunguka alisema kwamba Esma alitaka kumcontrol. Yani aliona kama vile anaweza akacontrol kama wanaume wengine ambao yeye Esma alikuwa amewaoa. Msizwa anasema mimi kwa Esma sijaolewa, nimemuoa. Mliona ile harusi ilivyokuwa kubwa na kila kitu. Kwa hiyo siwezi kukubali mwanamke kunicontrol. Baada ya hapo Msizwa hakuishia hapo tu. Msizwa aliendelea kusema kwamba Esma alikuja kwangu kimasilahi. Kuna vitu vingine mimi kama mwanaume siwezi kuwaambia, ila Esma ni mwizi. Kuna vitu ameniibia vingi sana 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 ambavyo vimewaumiza watu wengi. Na baada ya hapo mtangazaji alimuuliza kuhusu ile gari, akaambiwa kwamba kuna gari ulimpa Esma aina BMW, lakini inaonekana kwamba hiyo gari haikuwahi kuonekana na wadau mbalimbali wanauliza hiyo gari iko wapi. Msizwa akasema mimi biashara zangu ni magari hata South Africa na Tanzania. Kwa hiyo hiyo gari ninaiuza na Range Rover ninaiuza, na si kwa sababu nauza nimefulia, hapana, ninauza kwa sababu ni biashara zangu, wanaita magari na ninauza. Lakini kubwa katika lote ambao limefanya watu wote washtuke na wakasema East ongelea hii kitu YouTube bwana, tunataka tusikie mkidadavua, ni baada ya Msizwa kusema kwamba familia ya kina Diamond Platnumz haijielewi. Yani alimaanisha kwamba the whole family ya Diamond Platnumz ni kama rotten tomato. Yani akimaanisha kwamba hawajielewi, na akasema kwamba ingekuwa familia inayojielewa isingemruhusu Esma aweze kwenda mtandaoni na kuongea kitu kama hiki, na ukizingatia sheria za nchi haziruhusu swala zima la utoaji wa mimba. Na on top of that akasema kwamba hiyo familia haijielewi kwa sababu ya mambo mengi sana Esma aliyoyafanya, na hilo swali alilijibu baada ya mtangazaji kumuuliza kwamba je, umeshajaribu kuongea na familia ili muweze kusuluhisha ndoa yenu? Msizwa akasema yeye ameishi na mke wake wa Saudi miaka 10, ameishi na mke wake wa Tanzania miaka karibu 10 na ngapi, lakini kwa Esma Platnumz wasingeweza kuishi na hawezi kumrudia hata bure, kwa sababu Esma Platnumz hana akili. Yani si mwanamke ambaye mnaweza mkafanya naye kitu, hana akili. Alikuwa anataka, alikuwa na tamaa na alitaka mali za haraka haraka, na kwa kuta Msizwa sio fala, Msizwa ni mjanja zaidi yake. Na akaendelea kusema kwamba ingekuwa ni familia inayojitambua, yani akiinsist kwamba familia kina Diamond ni wajinga, hawana akili. Ingekuwa familia inayojitambua ingeweza kukaa chini na Esma baada ya ndoa waweze kuongea wayasuluhishe, lakini familia inaachia tu dada yao ajiachie na aongee lolote mtandaoni. Na baada ya hapo waliweza kumuuliza kwamba kuna comment Esma alicomment kuhusu wewe biashara zako illegal. Msizwa akasema yeye biashara zake zinajulikana, hivi karibuni anafungua ronji ya pili na ataendelea kuwa na online media plus atakuwa na biashara zake za magari na vitu vingine vingi sana. Anasema Esma yeye anahisi amefulia, lakini Msizwa ndo kwanza KUMEKUCHA. Na amesema kwamba yeye kurudi kwa Esma hata bure hawezi, kwa sababu ni mwanamke asiyekuwa na akili na hawezi kuishi na mwanaume yoyote. Na Msizwa ameongea vitu vingi, lakini kubwa katika yote ambayo tumeyakalili mambo matatu ni kwamba amesema Esma ni mwizi. Kuna vitu yeye kama mwanaume anabidi tu aviweke kifuani, ila kuna vitu vingi sana Esma amemuibia. Na kingine amesema kwamba nimemfanyia vitu vingi sana, lakini familia yao yote ni wajinga, hawajielewi. Wewe mdau unakubaliana na Msizwa kwamba familia yake na Esma haijielewi? Please comment down below. Usahau kui subscribe button na notification bell ili tuendelee kufuatilia sakata zima la Msizwa na Esmaplatnumz. Bye bye.